Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Video moja uliweza kushare, Lulu Diva alisema kwamba Idris yani
Ni kweli haya.
ni kwamba haueleweki kwenye mahusiano bwana, hujawahi kutambulisha yule mtu ambaye akawa special, yani kwamba hujawahi kusimama na mtu mmoja unaacha sana.
Kumtambulisha kwa nani?
Hii ni kweli?
Ah, kimtindo mambo madogo. Kwani hiyo jambo jipya kweli? Ni hiyo ni kwamba mimi ndo mtu wa kwanza au ndo nini? Mbona ni vitu fulani ambavyo labda sijapata tu mtu ambaye mimi nahitaji kupata, labda ndo maana.
Okay, sawa.
Yeah, you never know man.
Labda unataka sifa za mwanamke gani ili uweze kuwa naye Idris Kitabana Uda, Idris Sultan, ili awe mwanamke ambaye ana deserve kuwa nawe? Sifa tatu ambazo pengine huenda kana kusikia hapa akasema bwana mimi na deserve, na kama uko tayari anaruhusiwa kuku DM.
DM na mimi kusoma DM ni nadra sana. Unajua nini nikwambie kitu baba yetu, nashukuru umeniuliza hata hiyo swali. Most of the time unajua washikaji tukichaguaga mwanamke unachaguaga mwanamke mzuri tunakuwa kwa reason hiyo tu peke yake. Lakini shida inakuwaga ni kwamba uzuri inakuwaga pale kwa muda mfupi tu wakati ukiwa unamwangalia. Umeshanipata? Hata mkitoka labda watu wakiwa wanamsifia na kwa imetoka hapo. Sasa baada ya hapo uzuri unakuwa unafanya nini labda? Kwa hiyo you need a woman ambaye kidogo yani zina charge, mna mada mtaongea, conversations mtafanya, watu ambao mna chemistry kwa pamoja, eh? Vitu ambavyo hata ukiweka uzuri pembeni bado mtakuwa mnaongea vitu na ina make sense. Okay, let's say baada ya miaka kadhaa sasa inakuwa basi uzuri wake ni sio kama ule ambao ulikuwa mwanzo. Inamaanisha inabidi nianze kutafuta mwanamke mwingine ambaye ni mdogo au ni mzuri zaidi. Kwa umuhimu wa kupata mwanamke kidogo mwenye akili na anakuwa kidogo yuko interesting. Yani unajua kuna vitu fulani hivi mwanamke akiwa na akili bwana inakuwa ina raha. Kimtindo. Nashukuru sana ndugu yangu.
Swala la mwisho Idris, please.
Nini tena?
Pengine wewe umekuwa kwenye tasnia muda mrefu and of course umekuwa na influence kweli kweli. Sometimes watu wanatamani kusema kwamba Idrisa pengine labda haupo katika industry ya muziki, lakini vitu ambavyo vinaendelea mabifu hivi na huku kuna haja ya kustop kwa wanamuziki wa kibongo kustop kama beef and then kusupport kwa kama Nigeria and of course kama umeweza kusupport baadhi ya harakati za kijamii, tunaona chanjo hivi na vile.
Yeah.
Kwenye hizi beef hizi tunatamani siku moja ziishe za muziki.
Fuateni mfano wa Arusha. Watu wa Arusha sisi hatunaga beef wala nini. Watu wa Arusha yani kama tuna beef tunakutana sisi kwa sisi, nyie mtaziona kwenye social media, sisi tunamalizana. Nyie mkija mkiangalia tu mnasikia tu fulani alinitimbia nyumbani bila fulani hivi kaninyuka vya kutosha, imetoka sasa hivi tunapatana. Yaani hivi vitu vya kusumbuana social media ukiona nini, sisi tunasapotiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Na hatuna haja ya kupigizana makelele madude mengi sana. I think ni mfano mzuri, hatuna haja hata kwenda Nigeria. Hapa hapa angalieni Arusha tunafanya nini, imetoka.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.